Binafsi baada ya shule hizo kushindwa ama kushuhudia idadi kubwa ya wanafunzi wanaohamia shule za umma kutokana na hali ngumu ya kiuchumi inayoshuhudiwa nchini. Imebainika kwamba wazazi wengi huenda wasiwarejeshe watoto wao katika shule walizokuwa hapo awali kutokana na athari za korona. Katika shule ya St. Teresa Kisaya Academy eneo la Kibwezi ni mojawapo ya shule zilizoathirika na korona. Shule hii sasa imelazimika kufungwa baada ya wazazi kushindwa kuchukua barua za kuthibitisha kwamba watawarejesha watoto wao shuleni hapo Januari tarehe 4.
Shule ya msingi private. Na nilipo COVID-19 nilipokuja, niliangalia kwa sasa wamepeleka watoto wao public, ikawa ni majengo imebaki bila. Nikaonelea ni vizuri nianzishe kitu ingine ya kufaa watoto. It is difficult for the private school to sustaining the personnel in the school, especially teachers, and also feeding the children. The other thing is the question of textbooks. They are expensive and they are not available locally. We have to purchase them from the dealers, which is hard. So training them is not easy. We also have to train our teachers together with the public, whereby they are also sponsored by the public.
Gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya amepinga madai ya mbunge wa Malava kwamba alimhadaa mbunge huyo kugura mrengo wa Tanga.